Mswada wa sheria ya haki za kibinadamu unasema kila mtu ana haki ya uhai, makazi, elimu na afya bora. Kituo cha kuokoa na kurekebisha vijana cha Global Hope kilichobuniwa mwaka 2012 kilibuniwa kwa minajili ya vijana kutoka kwa mitaa ambao wangependa kusaidiwa kubadili maisha yao. Hii leo naungana na David Wanga, mmoja wa vijana ambao waliokolewa na Joseph Njoroge mwaka 2014 alipofikishwa Kabete.
David Wanga, mi ni beneficiary hapa Global Hope Rescue and Rehab Center. Tulimeet na mzae director wa Global ambaye anaitwa Joseph Njoroge Wanyoike in the year 2014. Hapo wakati nilikuwa nimepelekwa Kabete ndio tulipatana. Alikuwa anakuja visits za pale prison. Kidogo akaenda kwa muda alafu baadaye akarudi. Wakati alirudi akaappeal kesi yangu na wakati nilirudi koti nikaachiliwa under probation.
Mwaka wa 2016 Wanga anasema alijiunga na shule ya upili ya Ngong Township ambapo alirudia darasa la saba na baada ya kukamilisha shule ya msingi alijiunga na shule ya upili. Wanga anasema kwamba kwenye kituo hicho amefanikiwa kujifunza mengi.
Kuanzia 2016 nikapelekwa shule pale Ngong Township, nikarudia class 7, nikafanya KCPE vizuri na nikakuwa kwenda high school pale Brother Bisang. Hapo ndio nimesoma. Hapa Global kwa sasa, apart from kusoma, pia kuna zile talent ambazo wamekuza ndani yangu kama football, kuandika script na kuhandle cameras, kufanya film pia pale YouTube. Kuna zile sinema ambazo tumecheza under link ambayo inajiita Mbugi Reality. Apart from hizo zote pia kuna zile responsibilities kadhaa ambazo niko nazo hapa. Kama pale mtandao pia nina run fan page ya Global Hope. Pia unaweza ukapitia na unaiangalia, unaona progress ya vijana hapa hivi nyumbani.
Kabla ya kuokolewa na kujiunga na kituo cha Global Hope, ni nini haswa alikuwa anajihusisha nayo?
Pale mtaani mara ya kwanza kuna zile tu snatching na robberies za hapa hapa na pale. Kisha baadaye nikaenda nikivuka ngazi mpaka nikaweza kuacquire firearm ambayo nilikuwa natumia pamoja na genge fulani ambalo liliweza kuuawa pale 2017 hapa Nyayo Stadium, ambao tulikuwa tunafanya carjacking pale. Pia nina yule kazini wangu mmoja ambaye pia bahati mbaya pale 2016 mimi nikiwa jela pia aliweza kuuawa. Yule ambaye alikuwa mkubwa alikuwa na umri wa miaka 32. Kulikuwa na ule alikuwa na miaka 28 na hao wengine walikuwa middle age hapo 22 to 24 hapo, alafu na mimi sasa ambaye nilikuwa mdogo pale. Mara ya kwanza nilitumika kama bait. Bait ni ile hali ambayo mi ninaomba zile lift, mtu akikuja akislow down, wanaingia na mimi ndani na tunakajaka. Alafu kwa mapato kidogo, nikiwa mdogo nilikuwa napewa mapato kidogo sana ambayo sikuweza kujua as in muhimu wa hiyo pesa kwa hiyo masaa. Lakini vile na ambavyo niliendelea nikigrow, nikakuja kujua kwamba nilikuwa natumiwa vibaya na nikaweza kutoka hapo na nikaenda pale Dandora, nimekaa pale Shauri Moyo pia. Apart from Shauri Moyo pia nimekaa Buruburu. Nikarudi Kayole, kutoka Kayole nikarudi Rongai, kutoka Rongai nikaenda Lang'ata na baadaye nikashikwa nikiwa pale Westland nikisafirisha bunduki na hivyo ndio niliweza kujipata nimepelekwa hadi jela.
Kupitia kwa Joseph Njoroge, David Wanga anasema kwamba alimsaidia kutoka gerezani na baada ya kutoka gerezani hamu yake ya kwanza ni kurudi shuleni na kupata elimu.
Akaappeal kesi na nikaachiliwa. Wakati niliachiliwa, azimio langu la kwanza lilikuwa kurudi shule na kubadilisha maisha kutokea pale ambapo nilikuwa nimepotea njia.
Ni ushauri gani Wanga anawapa vijana ambao wanajihusisha na masuala ya uhalifu haswa walio kwenye umri mdogo?
Pale nje ningependa kuambia vijana ambao wanajihusisha na uhalifu kwamba dawa ya uhalifu ni kifo, na ukinusurika kifo basi hutaweza kunusurika katika mkono wa sheria ambao hauna favor. Utaserve kifungo na pale jela pia si rahisi kama hauna watu ambao unajuana nao ama watu wa mtaa yako, na pia wao wanaweza wakafail kukupatia ile support, basi utajipata unaumia kwa ngazi za juu sana, na utapata kwamba maisha yako yanaisha ukiwa katika umri mdogo. Kama mimi kwenye umri wangu wa miaka 16 ningepotelea jela, na Hadi saa hii singekuwa mtu wa maana ambaye angefikisha maybe miaka kama hii na kuisaidia nchi yangu ama kujisaidia na kusaidia familia pia. Si kila mtu ambaye anapata hii bahati. Utapata kuna ule mwenye hana ile kismat, tunaita kismat. Kama huna kismat basi utazama. Na ukizama maisha imeishia hivyo sasa.
Stella Alex, Radio Domus.